Ndugu wananchi na ndugu waandishi wa habari, Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara kupitia operation na misako inayoendelea katika kuimarisha ulinzi na usalama kwa kushirikiana na vyombo vingine vya usalama na wananchi kwa ujumla katika kuzuia na kubaini na kutanzua uhalifu katika operation na misako mbalimbali kwa kipindi cha Novemba 1, 2024 hadi tarehe 12 Disemba 2024, Jeshi la Polisi limefanikiwa kukamata watuhumiwa 17 kwa tuhuma za kujihusisha na makosa mbalimbali ya jinai ikiwemo mauaji, kulawiti, kupatikana pombe haramu ya gongo, mitambo ya kutengenezea gongo hiyo, makosa ya kupatikana noti bandia, wizi wa pikipiki na kupatikana na madawa ya kulevya aina ya bangi. Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara linawashikilia watuhumiwa hao kama ifuatavyo. Watuhumiwa watano wamekamatwa na dawa za kulevya aina ya bangi kilogramu 22. Watuhumiwa saba wamekamatwa wakiwa na lita 160 za pombe haramu aina ya gongo, mitambo miwili ya kutengenezea gongo hilo pamoja na pikipiki moja aina ya Hongqi ambao walikuwa wanaitumia katika kusafirishia gongo. Watuhumiwa makosa hayo walifikishwa mahakamani na kesi zao zipo katika hatua mbalimbali. Pia watuhumiwa wawili walikamatwa katika benki ya NMB na Nyumbu wakiwa na noti bandia 20, kila noti moja ikiwa na thamani ya dola za Kimarekani 100, na wenyewe watafikishwa mahakamani mara baada ya upelelezi kukamilika. Sambamba na hilo, Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara linamshikilia Richard Julius Chambala. Huyu ni mwanamume miaka 26, mkazi wa Kibo, halmashauri ya Ubungo mkoani Dar es Salaam kwa tuhuma za wizi wa pikipiki ambayo ni mali ya ndugu Zwahil Ismail Chipawidhi, mkazi wa Kitangari wilaya ya Newala. Mtuhumiwa alitenda kosa hilo tarehe 29/11/2024 na baada ya kutenda kosa hilo mtuhumiwa alikimbilia mkoani Ruvuma wilaya ya Tunduru kwa lengo la kwenda kuuza pikipiki hiyo. Kwa kushirikiana na wananchi, mtuhumiwa kama nilivyotangulia kusema ameshakamatwa. Upelelezi wa suala hilo unaendelea na utapokamilika atafikishwa mahakamani. Aidha, huko mahakamani nako pia kuna mafanikio. 9 wa 11 2024 katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mtwara, Michael Thomas mwenye umri wa miaka 42 mkazi wa kijiji cha Mtunga wilaya ya Masasi mkoa wa Mtwara alihukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji ya Maria Raymond Jika ambaye ni mke wake. Ni kwamba mtuhumiwa alitenda kosa hilo tarehe 28 wa 10 2010 huko maeneo ya Mtunga kwa kumpiga na kumkaba shingoni. Baada ya kutekeleza mauaji hayo, mtuhumiwa alikwenda kuutupa mwili wa marehemu mke wake pembezoni mwa mto Lukuledi na kutoweka kusikojulikana. Ambapo tarehe 5 wa 7 2022 Jeshi la Polisi kushirikiana na wananchi wa kijiji cha Mtunga walifanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo na kumfikisha mahakamani na hatimaye kupewa hukumu hiyo ambayo nimeitaja. Na chanzo cha mauaji hayo ilikuwa ni wivu wa mapenzi. Tarehe 13 mwezi wa 11 2024 Juma Said Hussein Mwakababu mwenye umri wa miaka 44 mkazi wa kijiji cha Chilolo wilaya ya Masasi alihukumiwa kifungo cha maisha jela katika mahakama ya wilaya ya Masasi kwa kosa la kubaka. Mtuhumiwa alitenda kosa hilo tarehe 30 wa 4 2024 huko maeneo ya kijiji cha Chilolo baada ya kumvizia mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 6, jina tunalihifadhi, ambaye ni mwanafunzi wa chekechea akiwa amelala peke yake nyumbani kwao. Vile vile tarehe 25 mwezi wa 11 2024 Swedi Yusuf Hashim miaka 19 mkazi wa kijiji cha Machima wilaya ya Masasi alihukumiwa kifungo cha maisha jela katika mahakama ya wilaya ya Masasi kwa kosa la kumlawiti mtoto wa kiume, jina linalo pia tunalihifadhi, wa miaka 7, mwanafunzi wa darasa la kwanza. Mtuhumiwa alitenda kosa hilo tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024 katika kambi ya tohara ya Mchima ambapo alikuwa mwangalizi wa watoto hao. Katika hatua nyingine, tarehe 6 wa 12 2024 Mponda Ambari Muhidini miaka 32, mwalimu wa shule ya msingi na Malengo, alihukumiwa kifungo cha miaka 30 jela Katika mahakama ya wilaya ya Masasi kwa kosa la kumbaka mwanafunzi darasa la sita wa miaka 16, jina pia tunalihifadhi. Mtuhumiwa alitenda kosa hilo tarehe 25 wa 10 2023 katika nyumba za shule za msingi na Malengo. Mtuhumiwa alikuwa akimlaghai mhanga kwa kumpatia fedha ndogo ndogo za matumizi na kuahidi kuwa atamuoa. Katika kuelekea mwisho wa mwaka huu wa 2024 na kukaribisha mwaka 2025, Jeshi la Polisi mkoa wa Mtwara linaendelea kuimarisha doria za nchi kavu na majini kwa kufanya misako mbalimbali. Pia kupitia kikosi cha usalama barabarani tumejipanga kuendelea kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto kwa kukagua mfumo mbalimbali, kutumia mbinu mbadala kudhibiti mwendo kasi, kufanya doria na msafara mirefu, na wale wa madereva sugu wasiofuata sheria za usalama barabarani watafikishwa mahakamani ikiwa ni pamoja na kufungiwa leseni zao. Na kwa wananchi wa mkoa wa Mtwara, hususan wale wote wanaofanya uhalifu na kisha kukimbia katika maeneo mengine ili kukwepa kukamatwa, kwamba jeshi la polisi lina mkono mrefu, popote atapofika tutawafuata na tutawakamata, tutawarejesha hapa kama ambavyo huyu mwizi wa pikipiki alivyofanya alipokimbilia kule Ruvuma. Kwa hiyo ili kuepuka hilo ni kuacha tu vitendo vya uhalifu. Nakushukuruni sana.